Ni katika pembezoni mwa fukwe hii ya Matema alimaarufu Matema Beach ambayo hupatikana ndani ya wilaya hii ya Kyela mkoani Mbeya, na kwa hisani ya mradi wa kukuza utalii kusini mwa ardhi ya Tanzania alimaarufu REGROW, kwa uratibu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Kadoshi TV mzima mzima ndani ya Ziwa Nyasa.
Hizi fukwe za Ziwa Nyasa zinasikika kwa mbali sana duniani kote, kwa sababu hata mchanga wake hauna vumbi wala tope. Upande wa pili pale pana pango ng'ambo pale,
Pango kwenye milima ya Livingstone.
Kwenye safu hizi za milima ya Livingstone pana pango pale. Lile pango lilikuwa ni pango ambalo lilitumika kwa ajili ya mapigano kwenye vita ya pili ya dunia. Wale wapiganaji walikuwa wanaenda kujificha pale.
Bodi ya Utalii ina dhamana ya kutangaza utalii wa Tanzania, hivyo tunatumia fursa hii kuwatangazia Watanzania kuja kutembelea eneo hili ambalo ni salama. Bichi hii ni nzuri, unaweza ukafanya activity mbalimbali za utalii kama vile kuogelea, kufanya utalii wa boti, kutembea ndani ya Ziwa Nyasa. Hakika nimetembea katika bichi nyingine, lakini hii ni bichi ya kipekee. Ukifika eneo hili, bichi ni safi, ina mchanga mweusi na maji yake yako safi kabisa yenye rangi ya bluu.
Naam, bado tupo katikati kabisa ya Ziwa Nyasa na hili ni eneo la Matema Beach ndani ya wilaya hii ya Kyela mkoani Mbeya. Kwa hisani ya mradi wa kukuza utalii kusini mwa ardhi ya Tanzania REGROW, chini ya uratibu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, tumeweza kufika hapa na kuangazia mambo mbalimbali yanayohusu shughuli za utalii katika fukwe hii ya Matema.
Utalii kusema kweli, bwana mkubwa, watu wanatoka wapi huko nje, wazungu wanakuja, ndio maana ukienda mbele wamejenga vya kutosha, yani pembezeni mwa Ziwa Nyasa, ndio maana wanapenda kujenga karibu na Ziwa Nyasa. Mchango wenyewe unatusaidia kikazi, kujenga mambo mengi, kokoto wenyewe, yani vitu vya kutosha.
Bichi hii imepambwa kwa uzuri na samaki wenye rangi tofauti tofauti, lakini kwa mbali ukiangalia ni safu za milima ya Livingstone ambazo huleta mandhari nzuri na uzuri wa aina yake.
Tunatoa rai kwa Watanzania wote, sio wa mkoa wa Mbeya tu na mikoa mingine yote ya Tanzania kwa ujumla wake, tumia muda huu wa kuelekea sikukuu za kumaliza mwisho wa mwaka pamoja na sikukuu za Christmas kuja eneo hili, kwa kweli hawataweza kujuta.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.